Bwana, mambo vipi? Jina langu ni Mwalimu Elisha Emmanuel na hii ni Precious Hope TV tukiwa kwenye Sema Nasi program, ikiwa ndiyo siku ya kwanza tukianza kipindi chetu cha Sema Nasi, and I believe kwamba kuna kitu leo utajifunza. Endelea kuwa nasi. Leo niko na ndugu yangu Brother Josh. Brother, mambo vipi?
Safi bro, shalom, niko vizuri.
Uko vizuri? Shalom. Leo tutaongea mambo machache na nitakuwa na maswali baadhi ambayo nitakuwa nikijibizana na wewe na naamini mtazamaji wetu there are things atajifunza, right?
Yeah, sure.
Okay, naona tuende direct kwenye mada.
Okay.
Most of the times watu huwa hatupendi kufeli kwenye maisha.
Yeah.
Huwezi kusikia leo mtu ambaye anakuambia mimi natamani kufeli. Huwezi kusikia mtu anayekwambia mimi napenda kushindwa au mimi napenda mambo yangu kuharibika. Lakini licha ya kwamba watu hawapendi mambo yao kuharibika, kwa nini haya mambo yanaendelea kuharibika? Yaani watu hatupendi kufeli, lakini kwa nini watu wanafeli kila siku? Watu hawapendi kushuka chini kibiashara, kiuchumi, kimaendeleo, lakini bado watu wanaendelea kushuka chini. But still kuna msemo unasema ukishindwa kupanga umepanga kushindwa, right?
Yeah.
Sasa wewe unadhani kwa maoni yako ni vitu gani ambavyo vinasababisha hivyo?
Yeah, nashukuru sana kwa sababu hilo ni swali la muhimu sana.
Exactly.
Very critical question. Yeah, na kiukweli kufeli kupo na kutaendelea kuwepo kwa sababu kadha kadhaa. Sababu mimi sasa nitaelezea sababu kama tatu, zikipatikana zingine it's okay.
Perfectly.
Lakini sababu ya kwanza kwa nini watu wanafeli kwenye kila wanachokifanya. Sababu ya kwanza ni watu kukosa knowledge, maarifa ya kile kitu wanachokifanya.
Okay.
Si watu wengi wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi wanavyovifanya. Na good enough ni kwamba wengine wako kwenye kusudi la kufanya hivyo wanavyovifanya.
Kabisa.
Lakini wanafeli kwa sababu wamekosa maarifa yanayowasaidia wenyewe kufanya vile vitu kwa uzuri zaidi.
Okay.
Mind you, unaweza ukafanya hicho kitu kama ni talent, lakini when talent inapomeet na skills, kitu kinakuwa so powerful.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwenye chochote unachokifanya, make sure unapata information ya hicho kitu unachokifanya, make sure unapata knowledge ya hicho kitu unachokifanya.
Yeah.
Sasa mbaya zaidi, tupo kwenye ulimwengu ambao unaenda kwa kasi sana.
Okay.
Maarifa yanakuwa, teknolojia inakuwa kila siku. Kuna mtu anatumia maarifa aliyoyapata mwaka 2000 kuendelea kuishi nayo leo mwaka 2024 juu ya kwenye kile kile kitu.
Kuishi nayo leo.
Lakini kumekuwa na advancement kubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapofanya vile vitu, make sure una relate na teknolojia ilipofika ili usi expire, ili usifubaye sokoni. Kwa hiyo sababu ya kwanza kubwa mimi nadhani ni kukosa maarifa ya kile kitu unachokifanya. Sababu ya pili ambayo naona ni ya msingi pia ni kukosa discipline, kwenye nidhamu, kwenye kile kitu unachokifanya.
Discipline. Nidhamu.
Mind you, nidhamu ni moja kati ya mambo makubwa matatu ambayo yanachangia mafanikio ya mtu kwa asilimia kubwa.
Okay. Perfect.
Nadhani amechukua zaidi ya asilimia 75.
Kabisa.
Moja kati ya hayo mambo ni nidhamu. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni kufanya kitu ambacho umepanga kufanya au ambacho unapaswa kufanya hata kama haujisikii kukifanya kile kitu.
Yes. Yeah.
Mfano, mimi naweza nikawa nimeweka ratiba fulani ya kufanya, labda kila siku saa 10 usiku nitakuwa naamka kufanya 1 2 3.
Okay.
Nimeshajiwekea lengo. Nitafeli kama nitashindwa kuamka ule muda ambao nimejiwekea, pale nitakuwa nimefeli.
Okay.
Sasa ili nisifeli, natakiwa nidhamu iingilie katikati kwenye hilo jambo nalofanya.
Okay.
Nidhamu ni nini? Nidhamu ni kunionyesha na usingizi, natakiwa kulala. Lakini nidhamu inaniambia hivi, bro, ulijiwekea malengo haya, ni lazima haya malengo uyafanye, ni lazima uamke ufanye.
Yes.
Iwe najisikia kufanya, iwe sijisikii kufanya.
Kufanya.
Nidhamu inanidai mimi kufanya. Kwa sasa watu wengi wamekosa self discipline.
Okay.
Unajua watu wengi wanaamini kwamba nidhamu ni kwa ajili ya kumfanyia mtu mwingine. Yaani mimi Mwalimu Elisha nikikuheshimu, nikakutii, sijui nikakufanyia nini, ukanituma nikafanya, Watu wengi wanaamini hiyo ndo nidhamu. Kumbe nidhamu imegawanyika kwenye maeneo makubwa mawili.
Mawili.
Self discipline ambao unajifanyia nidhamu wewe mwenyewe. Unajidiscipline Wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Alafu nidhamu sasa ya kuwafanyia watu wengine. Sasa mara nyingi kwenye maisha ya mwanadamu kitu kinachomata sana ni wewe mwenyewe. Unapokuwa nyuma ya pazia, sisi
private part, private life.
Yale maisha yako binafsi unaishije? Pale ambapo mwalimu Elisha hakuoni. Sijui mwalimu wako shuleni hakuoni, baba yako hakuoni, uko wewe na Mungu wako. Unafanya nini? Vile vitu ndo huwa vinajenga sana kuliko vile vitu ambavyo unavifanya vinaonekana.
Naomba nikuongezee kitu hapo. Umesema vizuri. Ni sawa na ule msemo wanasema hata mbegu, namna ya mbegu inavyoota, we see only, sisi tunachoonaga ni output kinachotoka, lakini mbegu ukuaji wake unaanziaga eneo ambalo hamna mtu anaona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukuaji wowote unachangiwa sana na ile part ambayo watu hawaoni, maisha yako nyuma ya pazia, right? Yes.
Na utaona kwenye Biblia Yesu anatumia usiku mzima akiwa mlimani, anakesha anaomba.
Private.
Private. Alafu akishuka unaona vitu ambavyo anakuja kuvifanya. Kwa hiyo maisha yetu yako zaidi yamekuwa attached zaidi na privacy. Nyuma ya pazia wewe unaishije kuliko vile ambavyo tunakuona. Kwa sababu tunavyokuona tuna pretend. Unaweza uka pretend mimi bwana waga naamka saa 10. Unaweza ukatudanganya, lakini wewe huwezi kuidanganya nafsi yako. Kwa hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo sasa sikuwa nimeliwaza sana.
Nitakuongezea na jambo moja.
Jambo la tatu, by the way you have to talk. Jambo la tatu ambalo mimi naliona, ukitoa consistency. Jambo la tatu ambalo mimi naliona ni hicho ambacho unataka kufaulu unacho.
Hapa tujakuelewa, hata mimi sijakuelewa.
Kuna msemo wanasema hivi, unaweza ukahisi haucheki na wowote, kumbe wowote hawacheki na wewe.
Wowote hawacheki na
Ule msemo mimi huwa nafikiria unamaanisha nini? Watu wengi huwa wanahisi wanatakiwa kufika sehemu fulani, lakini deep down hawajaweka hicho kitu ambacho wanataka wakiachieve hakipo. Yaani mtu anaweza akawa anasoma, ni mwanafunzi, lakini muulize wewe unataka, kwa nini unasoma hichi unachokisoma? Nini sababu nyuma yake? Unataka kuwa nani? Kwa nini usingesoma kitu fulani? Watu wengi watakwambia tu mimi nasoma kwa sababu TCU walinichagua chuo fulani na wakanipangia kozi hii. Okay. Kwa hiyo kumbe TCU ndo walokuwekea malengo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine haujui unataka kufanya nini. Sasa ashumu mtu ajui anachotakiwa kukifanya au anataka kufanya nini, hajui purpose. Huyo huyo mtu hana nidhamu, hana discipline. Huyo huyo mtu, jambo la kwanza nilisema jambo gani?
Just tuendelee.
Hana knowledge.
Knowledge.
Jambo la pili, huyo mtu hana nini? Hana knowledge. Mbaya zaidi, jambo la nne, huyo mtu hana consistency hata kwenye hicho anachokifanya.
Hakuwezekani kuwa na matokeo.
Hauwezi kuwa na matokeo, utakuwa ni mtu wa kufeli, kwa sababu pia hatua ya kwanza ya kufaulu ni lazima ujue unataka kufaulu kwenye nini Na mpaka wapi.
na mpaka wapi.
Hiyo ni hatua ya kwanza Kabisa kabisa kabisa.
That is specificity.
Ulisema mwalimu anataka kuongeza.
Yeah, jambo la nne, nimekuja kuona kwamba kila kitu huwa kina gharama.
Yeah, sure.
Yaani ili upate kitu chochote kina gharama yake. Ni kama ambavyo ukitaka kununua chochote kina gharama yake. Sasa wengi tunaanza kuweka malengo bila ya kucalculate gharama. Yaani nataka mwaka huu ninunue viwanja, mwaka huu nijenge nyumba, mwaka huu nifanye hivi. Lakini sawa, kuna vitu tunafanya kweli ni imani, lakini we need also to calculate the risk, to calculate the cost. Je, hizi gharama nitaziingia kwa muda gani? Unajua kuna mtu unaweza ukamkadiria mafanikio yake kwa mwaka mmoja ukaona hajafanikiwa, lakini kwa lengo lake akicalculate risk atafanikisha baada ya miaka 5. You got me? Yeah. Sasa licha ya kucalculate risk, kitu kingine ambacho kinafanya sasa watu hatupangi kufeli lakini tunafeli ni kwa sababu licha ya hizi risk ambazo au gharama kuzicalculate, lakini pia watu hatuwezi kulipa gharama. Wengi tunavutiwa na matokeo. Napenda kuona kitu fulani, napenda kuona mtu anaimba vizuri, napenda kumwona Mwalimu Elisha akiongea, napenda kumwona Brother Josh akiwa anafundisha, lakini hatutaki kujua kwamba mpaka anafikia kufundisha hivyo amefikiaje, ni nini alifanya, investment gani kufikia hapo.
Na remember, kuna msemo unasema kwamba elimu ni gharama. Elimu ni gharama, right?
Yeah, sure.
Sasa watu wengi tunadhani kwamba elimu ya gharama ni vitabu, ni pamphlets, ni videos. No, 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 no. Gharama ya elimu ni kuifanyia kazi. Most of the people, sometimes people have information.
Yeah, sure.
But when as every information that does not work, it's useless.
Yeah, sure.
Kila taarifa ambayo hujawahi kuifanyia kazi na haijafanya kazi haina umuhimu. Kwa wengi unakuta, kwa sababu kaka, information this time sio kizazi cha kusema watu wawe na information. I believe ni kizazi cha kusema watu wachague aina ya information. Unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu saa hizi ukitaka ujifunze kozi yoyote iko, wewe hata andika tu ChatGPT wanakuletea, lakini pale ambapo utaichukua idea ya ChatGPT uilete kwenye maisha, ule mchakato ndio hiyo tukasema nidhamu, tukasema consistency, zote hizo zinamjenga huyu mtu wa ndani, kwa sababu remember, mafanikio yetu yanaanziaga ndani. Ndani kwenye nini? Discipline, nidhamu. Kwa sababu mtu anayekosa nidhamu hawezi unajua kaka, na watu wengi tumejitengenezea tabia za kufanya donoa acha, donoa acha. Hiyo inakufanya hamna kitu unatimiza kwenye maisha. Yaani kama vile wewe uliwahi kufanyaga tu kuweka fingerprints. Yaani ulikanyaga hapa ukaacha kalama kako kakabaki, lakini hamna lidude ambalo umelifanya.
Hawana consistency, hawana mwendelezo.
Yes.
Na kwenye hiyo ya kulipa gharama, unajua watu wengi pia hawalipi gharama kwa sababu hata malengo wanayoyaweka ni malengo ambao wanayaweka kwenye mazingira ambayo hisia zao ndo zinayaweka hayo malengo.
Yeah, hawajui clearly.
Like mtu ameenda kwenye conference, labda akaingia Mwalimu Elisha, akaja akapiga nondo njia 7 au faida 7 za kuweka malengo kwenye maisha yako. Wakati huo Mwalimu Elisha akiwa anafundisha, kumbuka kwamba ananyanyua hisia zako.
Exactly.
Hisia zako zikinyanyuka, unachukua diary yako pale, unaanza kuandika, nitafanya 1 2 3 1 2 3.
Diary. Unaanza kuandika mwakani nanunua gari. Okay.
Alafu sasa kumbuka hayo malengo unaweka kwa sababu Mwalimu Elisha anafundisha, lakini itabidi uyatimize Mwalimu Elisha akiwa hayupo. Sasa ugumu wako unakuja wapi? Mwalimu Elisha anaponyanyua ile spirit yako kwa kuongea aidha neno la Mungu au anavyokufundisha, ananyanyua ile spirit yako. Inaponyanyuka ile spirit yako, inakuwa tu hai, inakuwa na uwezo na nguvu ya kupanga mipango na malengo. Lakini sasa mbaya zaidi, unatakiwa uje uvipractice vile vitu ukiwa mwenyewe.
Okay.
Wakati huo hakuna mtu anayekupigia makofi, hakuna mtu anayekuona. Kwa hiyo ni rahisi sana ku give up, kwa sababu wakati unapanga haukucalculate cost kwamba mimi nataka kuwa fulani. Na siku hizi kuna hii kauli watu wanaongea sana kwamba nikiwa mkubwa bro, nataka kuwa kama wewe. Do you know
The cost that someone is paying.
yeah.
Huyu mtu analipia gharama gani kuwa hivyo?
Are you ready kupita kwenye njia ambazo mimi nimepita? Uko tayari kuacha ambavyo mimi nimeviacha?
Nimeacha. Yes.
Na sometimes sio kwamba unaacha vitu vyote, sio kwamba kile unachokiacha lazima kiwe kibaya. Unaweza ukaacha kitu kizuri ili upate kitu bora.
Yes. You need to sacrifice the good thing in order to get the best one.
The best. Yeah. Kwenye Wakorintho wa pili nadhani ni sura ya 9 kama sio ya 10.
Okay.
Mtume Paulo anasema hivi, kila kitu ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo.
Ila si vyote vifaavyo.
Biblia ya Kiingereza inaongea vizuri. Inasema we are free in everything but not everything is yeah.
Oh, yeah. But not everything are constructive.
Kwa hiyo sio kila kitu kinatujenga. Unaweza kuwa unafanya kitu sio dhambi, sio kibaya, lakini swali, kinakujenga?
Yes. Yeah. Yes, kinakujenga.
Kinakujenga. Sasa
Na pia kaka, tusiishie tu kwenye kinakujenga. Kinakujenga kwenye hicho, kwa sababu kuna vingine vinajenga lakini sio kwenye hicho.
yeah. Yeah, ni nje ya, ni nje.
Yes.
Kwa hiyo
Kwa sababu wewe leo kama unataka ufanye kwenye hii, ujijenge kwenye masuala ya afya, alafu ukaenda kushika jembe asubuhi kulima, utajijenga kweli, lakini kwenye kilimo, lakini kwenye afya patabaki weak.
no.
Na kaka, hili ndo kosa watu wengi tunafanya. Tunalia kwamba mbona mimi sifanikishi kwenye eneo hili, lakini unajikuta kuna eneo lingine unafanikiwa. Kumbe wakati unafanya uwekezaji uliwekeza huku ukasahau hilo ambalo ndo umeandika. Kwa maana yake watu wengi tuna malengo lakini hatuko specific. Yaani tunalenga shabaha lakini ni shabaha ambazo hatujui tunazielekeza wapi.
Yeah. Yeah, nashukuru Mungu kuna kitu hapa kimenijia. Sababu ya 5, right?
Oh, yes, yes.
Kwa nini tunafeli?
Yeah.
Very simple. Sababu ya 5 kwa nini tunafeli?
Okay.
Hatumuhusishi Mungu kwenye mambo yetu.
Wow. Exactly.
Kuna one of my dad aliwahi kuniambia kwamba failure nyingi za Wakristo au failure nyingi za vijana za watu ni kwa sababu they are out of their source.
Za watu. Yeah.
Remember, chochote unachokifanya ni lazima urudi kwa mfinyanzi, ni lazima urudi kwa aliyekupa kusudi, chanzo chako.
Exactly. Chanzo chako.
Sasa watu wengi huwa tuna assume kwamba tuna akili sana, huwa tunajiona kwamba tuna uwezo mkubwa sana, huwa tunajiona kwamba tumeshavuka level fulani za kutegemea. Kwa hiyo tunashindwa kurudi kwa Mungu, kwenda kumwambia Mungu, umenipa hichi kitu na kifanyaje?
Yeah.
Kwa sababu yeye aliyeianzisha safari yako ndo ana uwezo wa kuitimiliza safari yako.
Ndio atakayetimiza. Okay.
Sasa bad enough, sasa hivi kwenye kizazi hiki tumekuwa ni watu ambao tukipitia challenge yoyote, watu wa kwanza kuwakimbilia kuwapelekea challenge zetu ni watu, ili watupe ma experience yao.
Ni watu. Yeah.
Bwana, mi napitia moja mbili tatu, nifanyaje? Mi nataka kuanzisha biashara, nifanyaje?
Mfanyaje?
Njia 7 za kuanzisha biashara kama hauna mtaji.
Yeah. Yeah. Sio mbaya, yeah, lakini
Mi sio mbaya, lakini Mungu anasema nini juu ya hicho kitu?
yeah.
Kwa sababu kwenye Biblia sura ya Mwanzo 1:1 Biblia inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
So God is the one who is perfect. Hapo mwanzo Mungu mbingu na nchi.
Sasa tuache mbingu na nchi, tuseme hapo mwanzo Mungu alimpa Mwalimu Elisha idea.
Hapo mwanzo Mungu.
Mungu ndo amekupa hiyo idea. Wewe unataka uende kwa Brother Josh akakuelezee njia 10 za kuimaximize hiyo idea.
Yeah. Okay.
Sio mbaya. Na kusisitizia sio mbaya, ni kitu kizuri kuwa na watu wenye experience kwa sababu wameshapita huko ambapo wanataka kupita.
Sio mbaya. Exactly. Yeah.
Lakini kabla ya kwenda kwa wale watu, kaa na Mungu, muulize Mungu, Mungu umenipa hii idea, mimi siwezi kufanya bila wewe. Sometimes Mungu akuconnect na watu sahihi ambao watakuwezesha wewe kuimplement hiyo idea yako kuliko kuchagua kwa kutumia akili zako, kwa sababu mara nyingi sisi wanadamu tunachagua kwa sababu tunaona, lakini kwenye Biblia kuna watu ambao walisaidiwa na watu ambao walikuwa hawawezi hata kuwasaidia.
Exactly. Yeah. Okay.
Mfano wa kwanza ni Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa kwenye kila ambacho tunakifanya ili tusifeli, ni lazima kila mara, isiwe mara moja, kila mara turudi kwa Mungu.
Okay.
Tumwambie Mungu, nimefikia hapa, naendeleaje mbele?
Yeah. Okay.
Unajua Mungu, mimi bila wewe siwezi kufika pale mbele ninapotakiwa kufika, na kuhitaji wewe ili niweze kufika pale ninapotakiwa kufanyaje.
Sure. Kufika.
Ya, sijui kama mwalimu una nyongeza.
Yeah, ngoja ni yeah. Hapo umesema vizuri. Mtazamaji, bado tunaendelea na Sema Nasi tukiwa kwenye sehemu ya kwanza kabisa, na leo tulikuwa tunaongelea kwamba ni kwa nini watu wengi hatupendi kufeli kwenye maisha au kuharibikiwa kwenye maisha, lakini kwa nini bado pamoja na kwamba hatupangi kuharibikiwa au kuharibu au kufeli, kwa nini bado tunaendelea kufeli na bado tunaendelea kusemezana na wewe? Tunasema Sema Nasi, sema tusikie. So we still speak with you, tunaendelea kuongea na wewe, naamini bado unaendelea kutusikia.
Na mwalimu, sijui kwa nini tunavyoendelea naona kama ndani yangu madude yanaendelea kuumuka.
Yes, ni kwa sababu ndio mahali penyewe.
Sababu ya 6 kwa nini watu wanafeli na ili hali hawapendi kufeli.
Yes.
Watu wengi wanafeli kwa sababu ni watu wa excuses. Excuses kwa Kiswahili sababu.
Excuses, sababu, visababu, yeah.
Yani kwa nini hujafanya kitu fulani?
Visababishi. Sijafanya kwa sababu hii na hii na hii.
Kuna mtu hauwezi kumuuliza kitu akakosa cha kujibu.
Asikose cha kujibu. Ana yani.
Yani yeye kila kitu, kwa nini umefeli? Kwa sababu mwalimu alikuwa anifundisha.
Ni kama sababu yeye ameziwekaga hapa yani.
Ehe, kwa nini umefanya kitu fulani? Kwa sababu fulani. Kwa nini umefika hapo? Kwa sababu fulani. Kwa ni watu na zile excuses zao zinatumika kama comfort zone zao, zinaanza kuwa comfort.
Yeah.
Kwa nini umechelewa kuamka? Mvua ilikuwa inanyesha. Kwa nini umechelewa kuamka? Nilichelewa kulala. Come on. Kwa hiyo ukiwa mtu wa excuses ni lazima kufeli kuko karibu yako, kwa sababu sababu zinakupa sababu.
Okay.
Excuses zinakupa sababu.
Gives you reasons.
Yeah, excuses give you reasons kwa nini Ufeli, alafu zinakuonyesha kwamba it's okay kufeli kwa sababu kuna excuses. Nimefeli kwa sababu nilikuwa kwenye mazingira magumu, kwa hiyo ni halali yangu mimi kufanyaje?
Kufeli.
Kufeli. Lakini ukijifunza kuitengeneza akili yako kutokuona sababu na kuona wewe ndo sababu ya kwa nini kufeli, utafika mbali sana.
Tunasema ukitaka kuona sababu au ukitaka kutafuta shida kwa nini ufanikiwi, kama wewe ni mtu wa excuses, wewe ndo shida ya kwanza. Wewe ndo shida ya kwanza, kwa sababu excuses zinatengeneza kama ulevi.
Wewe ndo shida ya kwanza.
All the times inakuonyesha kwamba hata nisipofanikisha hii sababu nayo, yani inakubembeleza kwamba tumeshindwa hii ni kwa sababu fulani, kwa sababu fulani. And mind me, mark my words kwamba tusisahau kwamba muda unaendelea kwenda, tusisahau kwamba nyakati zinaendelea kwenda, kwa sababu kumbuka, kinachosababisha muda ubadilike sio muda, ni majira. Tulishaongea hii, mtazamaji, ukienda kuangalia kwenye, tuliongelea kwenye maamuzi, utatafuta video yetu imeandikwa, inaitwa Maamuzi. Utaona kwamba muda unabadilika kwa sababu kuna majira. Yapo majira kama ambavyo wakulima, kuna majira ya kulima, kuna majira ya kupalilia, kuna majira ya kuvuna. Ndio hivyo hivyo kwenye maisha, kuna majira ni ya kufanya. Mtu mmoja mwenye hekima alisema, ili uwe na matokeo ambayo wengine hawatakuwa nayo, fanya sasa hivi mambo ambayo wengine hawatafanya.
Hawafanya.
You get me? Sasa wengi saizi hatufanyi ambayo yanatakiwa kufanywa, alafu ikifika wakati wa matokeo tunataka tuwe na matokeo ambayo either wenzetu wanayo au wenzetu hawana, lakini sisi tunayataka mazuri.
Na hapo hapo usisahau, apandacho mtu
Mtu ndicho anachovuna. Na kwenye Biblia mwanzoni anasema msidanganyike, yani maana yake usijidanganye.
ganyi.
Ukipanda chungwa utavuna chungwa, sio? Unanielewa?
Yeah, sure.
Ukipanda leo kupumzika, kesho utapumzika, ila utapumzika huku ukiwa una hela. Utatafuta tu namna ya kupumzika. Mtu mwingine mwenye hekima aliwahi kusema uwekezaji ni mgumu, kazi ni ngumu, biashara ni ngumu, ila pia umaskini nao ni mgumu. Chagua aina ya ugumu kutafuta. Kwa sababu yes, aina ya ugumu, kwa sababu ugumu wa mafanikio ni discipline ya mafanikio.
Wow. Chagua aina ugumu.
Ugumu wa kila kitu ni discipline yake. Ugumu wa elimu ya advance ni discipline ya advance, sio? Unanielewa? Ugumu wa biashara ni discipline ya biashara.
Ya biashara.
You get me? Sasa watu wengi tukikaa hivi tukaangalia gari, gorofa, biashara kubwa, tunaona ile output, yale matokeo yanayovutia, lakini tukija kuangalia huyu mtu alianzia vipi. Ndio maana kaka, watu wengi walianziaga chini. Mtu yoyote aliyoanzia chini kuna mambo aliyapitia. Hebu angalia juzi Kariakoo gorofa lilianguka, right? Ile pia walitoa sababu nyingi, lakini miongoni mwa vitu ni kwamba kulikuwa na weakness kwenye msingi. Unanielewa? Sasa hii ndio mambo yanayotokeaga kwenye maisha yetu. Sisi matokeo yetu ni kama gorofa linaanguka huku tukishtuka, yani limeangukaje? Lakini tunasahau msingi.
Imekuwaje? Yeah.
Unaweza ukafeki wakati unajenga msingi, ukapandisha gorofa 100, siku zikianguka, hasara utakayo kuja kuipata.
Matokeo yata
Next time tutaongelea the cost of recovery, gharama ya matengenezo.
Wow.
Nadhani unanielewa. Yes.
Yeah, can't wait.
Yeah. Kwa hiyo watu wengi tunasahau hapo. Yaani ndugu yangu, mtu asikudanganye, kila kitu kina uwekezaji.
Lakini pia nadhani sababu nyingine sasa ya saba, sijui ndo tumalize, maana nilisema tatu, zishafika saba.
Yes, ya saba. Ya saba, yeah. Haina shida.
Jifunze kuwa mtu wa self evaluation, kujifanyia tathmini.
Evaluation. Tathmini binafsi.
Tathmini na kusaidia kujua ulikotoka, ulipo, unapokwenda.
Exactly.
Tathmini na kusaidia kukuonyesha ni vitu gani uvibadilishe ili kufikia lile lengo.
Yeah.
Tathmini na kuonyesha kitu gani hakipo sawa au kitu gani kiongezewe nguvu ili ufikie kule unapotakiwa kufika.
Yeah, ile kileta matokeo. Yes.
Sasa watu wengi tunafeli kwa sababu pia tunaishi pasipo kufanya tathmini. Alafu sasa tathmini, founder wa tathmini ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu
Biblia inasema hivi, Mungu sijui akafanya kitu fulani fulani fulani, ikawa siku ya kisha akaona ni vyema, ni chema.
akaomba, kisha Mungu akaona kila alichokiumba kuwa ni chema.
Unaonaje kitu ulichokifanya ni chema kama hujafanya tathmini?
Kama hujatathmini? Yes.
Kwa hiyo lazima ukae, rudi nyuma, ukae useme okay, so hapa ndo nilipofikia. Kuna cha kurekebisha, kumekaaje? Kumekaa vizuri, hapa nitakuwa narekebisha, hapa nitakuwa nifanya adjustment. Ukifanya vile, ukiwa mtu wa tathmini, kwanza utakuwa ni mtu wa kujiappreciate kwenye kile unachokifanya.
Kabisa.
Pili, utakuwa ni mtu ambao utakuwa na jicho la tatu, yaani inamaanisha kwamba utakuwa una uwezo na nguvu ya kuona kama kuna upungufu au kosa.
Yeah, mahali, yes.
Lakini ukiwa ni mtu wa tathmini, yaani kwa lugha nyingine tathmini ni jicho la tatu kwa mtu, linamwezesha mtu kuweza kukiona ile jambo au kile kitu anachokifanya. Na tathmini nzuri ni pale ambapo umetulia, uko na diary yako na kalamu yako, una evaluate pasipo kujidanganya. Unaweza ukatudanganya sisi huku nje, ila huwezi kujidanganya mwenyewe.
Ila huwezi kujidanganya wewe.
Kwa hiyo ukiwa mtu wa tathmini, unatathmini kazi zako unazozifanya, niamini mimi kwamba kufeli utakusikia, kwa sababu tathmini ni jicho la tatu linalomsaidia mtu kwenye kile kitu anachokifanya ili aweze kufanikiwa.
Yeah. Na pia tathmini, uzuri wa tathmini bwana ni kwa sababu kuna jambo unaweza ukaona ulifanya vizuri, ila inataki kwa hapo ulivyofikia na kwa uwezo ulionao unatakiwa ulifanye vizuri zaidi, sio? Unanielewa? Sasa ukiwa mtu wa tathmini, ukiwa mtu ambaye huna tathmini, kitu kingine inakutengenezea tabia ya kuridhika. Yaani unaona kama nilivyofanya inatosha sana.
Nimefanya sana.
Lakini pia kaka, kushindwa kujitathmini kunasababishia watu wengi kukosa furaha. Unajua kuna mtu yeye anaona kwamba mbona mimi sifanikiwi, ila ukiangalia unafanikiwa, ila tu wewe hujawahi kupima. Mpenzi mtazamaji, sisi hatujafanikiwa sana, lakini kuna sehemu tumefanikiwa. Ili ujue tumefanikiwa, hebu nenda scroll mpaka chini, angalia video zetu za nyuma kabisa, alafu fananishia na mpaka leo. You will see kuna point tumefika. Lakini still kwa sababu tunafanya assessment, tunafanya self evaluation, bado tunaona kwamba tuna uhitaji wa kukua zaidi na kuendelea zaidi. Kwa hiyo kushindwa kujifanyia tathmini kuna kutengenezea mtu uone kama yani, mbona mimi sifanikiwi? Mbona wenzangu wananipita? Lakini unavoona watu wanakupita ni umewa evaluate watu, hujaji-evaluate wewe. Sio, unanielewa? Yaani umewatathmini watu, hujajitathmini wewe. Kwa hebu tuwe na tabia ya kujifunza, na kisayansi kabisa wameshauri kwamba muda mzuri wa kujifanyia tathmini ni jioni, ile wakati unaelekea kupumzika. Unaweza kutoka na diary yako ukiwa kitandani, yani umetulia unafikiria, na usiandike kitu ambacho sio. Hujafikisha, hujafikisha.
Usijidanganye.
Usijidanganye. Mungu hadhihakiwi. Kama umeshindwa, umeshindwa. Jitengenezee namna tunafanyaje. Na ndugu zangu, kanuni ni ile ile. Leo tunapambania kile ambacho tulishindwa kukifanikisha jana. Hamna kuaje, hamna kurudi nyuma. Si unanielewa kaka?
Mimi nadhani Okay.
Okay, na swali la mwisho. Nataka tupe nondo mbili za siku. Nondo, yani kuna jambo fulani hivi la nguvu sana ambao unaona mtazamaji wetu akilijua hili au akiyajua haya mambo mawili, na mimi nitatoa nondo mbili alafu utanipa msemo wako wa siku. So tutakuwa na nondo mbili na mimi nitakupa mbili, alafu utatoa msemo wa siku na mimi nitatoa msemo wa siku, alafu tutamaliza.
Okay.
Tupe nondo.
Nianze na msemo wa siku.
Au vyovyote. Mpenzi mtazamaji, note hichi kitu ambacho.
Yeah, kitu ambacho mimi naona ni msemo wa siku ni kwamba victory is in details.
Victory is in details.
Kwa Kiswahili tutasema ushindi upo kwenye taarifa ulizonazo.
Ushindi ni kwenye taarifa. Mark that.
Uko hivyo ulivyo kutokana na, yani wewe ni matokeo ya taarifa ulizonazo.
Wow.
Nadhani nisieleze sana.
Quotation, imeshajitosheleza. Tuende kwenye nondo za siku.
Kwenye nondo mbili za siku.
Yes.
Hii imenishtua. Anyway, nondo ya kwanza. Watu unaoji associate nao wanatafsiri aina ya matokeo ambayo unaweza kuyapata.
Powerful.
Kuna sehemu wanasema ukiambatana ndege ambao wanaruka pamoja, ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Ndege
Bird of the same feathers Fly together.
The same feathers flew together. Yeah.
Ndege huwezi, kuna msemo mmoja unasema hivi. Sorry, ni msemo sijui, ila mimi naendelea kutafakari. Unasema hivi, Kuwa makini. Mtu akifa na miaka 30 amekufa akiwa mdogo sana. Mtu nini, sijui mtu akifanya kitu fulani akiwa na miaka 30 anaonekana sijui amekuwa, mtu akiwa maskini mpaka miaka 30 anaonekana ni mzee sana. Alafu mbaya zaidi anakuambia tajiri wa maskini, nini, rafiki wa tajiri ni maskini kama ni maskini.
Lakini rafiki wa mwizi ni mwizi.
Lakini rafiki wa mwizi ni mwizi. Yeah, nikiwa na maanisha nini?
Okay.
Kwamba watu ambao unajiassociate nao, watu unaojiungamanisha nao wana mchango mkubwa wa mafanikio yako kuliko unavyodhani. Usiseme kwamba nitambadilisha, usiseme kwamba ni rafiki tu, kuna vitu tunashare naye alafu bwana tunachanaga usiku.
Na hii tutaiongea sana hii.
Yeah, na ndio maana kwenye ni Mithali nadhani 7 ni 17 sijui Mithali nadhani anasema chuma hunoa chuma, vice versa.
Hunoa chuma. Ehe.
Chenye kutu huambukiza kitu kingine kuwa na nini?
Kutu.
Na kutu.
Hiyo imekaa vizuri sana.
Na don't forget, ukikaa karibu na uwaridi utanukia. Kwa hiyo watu unaojiambatanisha nao wanatafsiri aina ya matokeo yako uyapate.
Wow.
Hiyo ni nondo ya kwanza.
Na ya kwanza.
Nondo ya pili, hata uwe na akili vipi, hata uwe mnene vipi, lakini mwili hauwezi kuzidi kichwa.
Bwana, tari sana.
Nikiwa na maanisha nini? Hata ujione una mafanikio makubwa kiasi gani, hauwezi kuwazidi watu wanaokulea, watu ambao wamekuwa nyuma yako kukutengeneza wewe kufika hapo ulipofika.
Exactly.
Kama una mentors, kama una mababa, una mama ambao wanakumenta huku nyuma, hata ufanikiwe vipi kwenye hicho unachokifanya, hauwezi kuwazidi. Nikiwa na maanisha nini?
Wow.
Yani ipo siku utawahitaji wale watu, hata ufanikiwe vipi usijione kwamba umemaliza. Thank you mwalimu.
Wow.
Nasubiri nondo zako.
Of course umeongea vizuri sana na naamini unaendelea kuandika, usiache kuziandika, hizo ni za msingi sana. Mimi na nondo za mbili za siku. Nondo ya kwanza ni kwamba watu wengi tumeambiwa sana kwamba ili nifanikiwe au nifanye jambo fulani nahitaji kufanya jambo fulani na jambo fulani na jambo fulani, lakini mara nyingi hatujawahi kuambiwa kwamba pia ili ufanikiwe kuna mambo inabidi usifanye. Kuna mambo yanayokujenga unapoyafanya na kuna mambo yanakujenga usipoyafanya. Yote ni halali ila si yote yafaayo. Yote ni mazuri ila sio yote yanayojenga, sio yote yanayojenga. Hiyo ni nondo ya kwanza. Lakini nondo ya pili, ndugu yangu hapa yeye ameelezea kwamba angalia aina ya watu unaojiassociate. Lakini nataka nikwambie watu ulionao kwenye maisha, Mungu amekupa watu ulionao ili uwafae, lakini na wewe wakufae.
Yeah.
Mara nyingi tunaangalia watu wanavyotufaa. You understand? Mara nyingi tunaangalia watu tunavyowafaa, wanavyotufaa.
Wanavyotufaa. Yeah.
Ah, okay, yes, wanavyotufaa kwamba huyu ananipa hiki, huyu
Napata nini kutoka kwake nikiwa naye?
Lakini mara nyingi huwa hatuangalii mimi ninamfaidisha nini huyu mtu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema watu wengi huilalamikia Tanganyika kwamba Tanganyika mimi imewahi kunifanyia nini? Tumepata tu uhuru, tunasikia GDP imepanda, sijui pato la taifa limeongezeka, lakini bado maisha yangu yako vile vile. Mwalimu Nyerere akawahi kusema, wewe umewahi kuifanyia nini Tanganyika? What have you brought to Tanganyika? Wewe umewahi kuipa nini nchi? So tusio watu wa kuangalia nini tunapata kwa watu, ila tuwe watu wa kuwapa watu vitu. Listen.
Alafu mwalimu samani, hao watu waga wana walalamishi, hao ambao mimi napata nini kutoka kwake, walalamishi.
Okay. Ehe. Ehe, walalamishi sana. Na usisahau ufunguo wa kupata vitu kutoka kwa watu ni kugusa mahitaji yao.
Tayari.
That's the very easy thing.
Yeah, sure.
Lakini msemo wa leo, quotation ya leo, ili uwe hivyo unavyotaka, kuna maamuzi inabidi ufanye. Hakuna umbali kwenye chochote. Umbali kati yako na chochote ni maamuzi.
Ni maamuzi. Na nadhani mwalimu tuje tuongelee maamuzi pia.
Yeah, last time tutafanya revision number 2 ya maamuzi. Bwana, jina langu mimi ni Mwalimu Elisha Emmanuel na nilikuwa na ndugu yangu hapa Brother Josh, au unaweza kumuita Joe Paroko.
Yeah.
Yeah, ambaye ni manager wetu wa Precious Hope TV, ni mtu mzuri sana anazidi kutufaa sana. Lakini Mwishoni kabisa ni mshukuru ndugu yangu ambaye yuko nyuma ya kamera, brother huwa anatisha sana, lakini pia nimshukuru our mentor. Yuko tu mahali hapa anatusikiliza, anaitwa Pastor Eli Mwasenga. Huyu mzee ni mtu mwema sana.
Baba yetu tunakushukuru sana.
Kwa kweli kuna siku tutapata neema ya kukaa naye, nadhani utajua kwa nini hivi si tulivyo ni matokeo ya yeye.
Yeah, tusimsahau pia Johnson sound engineer, anafanya kazi nzuri, wanatusikia vizuri kwa sababu yake.
Yeah, sound engineer wetu Brother Johnson, yeah, wanatusikia vizuri. Lakini pia nyuma ya kamera kabisa tuna dada yetu pale. Anaitwa dada Irene.
Irene.
Mtu wa maana sana. Kuna siku tu utakuja kumwona. Bwana, tulikuwa ndani ya Sema Nasi, tukiwa kwenye sehemu ya kwanza kabisa, na msemo wetu tunasema sema nasi, sema tusikie.
Sema Nasi. Okay.
Yeah, mwishoni kabisa tunaisema wote sasa. Sema nasi, sema tusikie.
sema tusikie.
Bwana, tunashukuru sana kwa kutufuatilia. Kama ni mtandao wa TikTok usiache kutufollow, Instagram tufollow, lakini pia YouTube subscribe, comment, lakini pia share video zetu. Utazidi kuna mambo mengi kujifunza. Usisahau ni kila Alhamis jioni saa 9:30 mpaka saa 11:30. See you next time. Tunakupenda sana.
Amen.